Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tunaye Mabeste, msanii wa Bongo Flava huyu kwa muda mrefu sana, ametengeneza hits nyingi sana akiwa Beats, lakini pia sasa hivi as solo artist tumeona siku na siku ameendelea kufanya vizuri sana kwenye mziki huu, na sasa hivi ana project mpya, yeah.
Yeah.
Yeah, kabisa. New project in town.
Yeah.
Brother, mambo ni aje?
Yeah, I say poa sana. Mimi niko poa, I'm happy. Tumekutana tena.
Yeah. Bless, bless, bless.
Yeah, maana ni kipindi kirefu sana.
Yeah.
Yeah, so
Okay.
I'm happy.
Kabisa.
Yeah.
Mambo yanaendaje lakini?
Mambo ya kupoa, kazi zinaenda. Yeah, maisha ya nazidi kuwa better zaidi ya jana. And afya iko poa. Kwa hiyo ni kitu ambayo kwa upande wangu mimi naweza kusema God is good to me very very much. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru Mungu and nazidi kujifunza na kufurahi pia kuona kwamba okay, maisha kwangu yanazidi kuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. So that's it. Na kazi naendelea kurelease mziki wangu naopenda, naendelea kufanya kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ananibariki kufanya. So that's it. Yeah.
Okay. So far project ambayo iko mezani sasa hivi ni yeah.
Yeah. Yeah, project ambayo iko mezani ni Yeah. Na video actual ni nahisi niliona tu acha nitoe audio nikae siku mbili, alafu then kesho Jumatano nita release video. Yeah, kwa sababu kila kitu nilifanya kila kitu, alafu then ndo nikaanza nika request time ya ku release. Yeah.
Mabeste, tukisema tuzungumzie mziki wa Bongo Flava, wewe umeishi humo kwa muda mrefu sana, harakati zimekuwa ni ndefu, kuna wakati umekuwa juu sana, kuna wakati umekuwa katikati, kuna wakati umekuwa kawaida. So far kwa sababu brand ushaitengeneza kwa muda mrefu, uko pale yani. Mabeste ni msanii mkali yani, uko pale. Ukiona nafasi yako kwenye mziki unaionaje? As una madude mengi mazuri, nguvu unayo, unaendelea bado play part yako, unaionaje yani?
Nafasi yangu bado naiona iko, that's why ndo maana naendelea kuwepo. Ingekuwa nafasi yangu siioni nisinge kuwepo, nisingeendelea ku release. Kwa nafasi yangu bado naiona iko. Ya, na naona muziki naofanya mimi still bado unabaki kuwa mimi. Na sitaki kuinteract sana na hichi kinachoendelea kwa huu muziki ambao unaendelea hapa sasa hivi. Sitaki kutoka kwenye identity yangu, kwa sababu kila msanii lazima awe na identity yake kwamba okay, wote ni wakulima lakini hatulimi aina moja ya zao. Kwa kila mtu ana zao lake. Yeah, kwa hiyo mimi nina zao langu ambalo nalotakiwa kudeliver na aina yangu ya flavor ya music ambayo nayotakiwa kudeliver. Kwa hiyo sitakiwi kutoka, kwa sababu sasa hii labda let's say mfano aina fulani ya flavor ndo iko kwenye market, na mimi nikatoka kwenye flavor niliyokuwa na deliver nikaingia kwenye flavor nyingine. Hiyo mimi ndio kitu ambayo I'm trying to be careful kwenye hiyo angle kwamba huyu ndi Mabeste. Kwa hiyo Mabeste ukianza kumwangalia mpaka sasa hivi unakuwa unaona hatua zake kwamba alianzia huku na sasa hivi kutokana na music ilivyo change naye anaelekea huku. Kwa hiyo mimi natengeneza hiyo base yangu, niko nao watu wangu, tunaenda hivyo hivyo. I'm okay. I'm okay with it. Na naona ni sawa kabisa kwa wao wanachokifanya, artist wengine wanachokifanya, wanafanya vizuri. Na challenge iko kwa sababu unajua mabadiliko yanapotokea inakuwa ni challenge kwa wale wenyeji. Yeah, kwa challenge ni iko na sisi tunaendelea kila siku kutwist, kuangalia jinsi gani tutaendelea kuwepo, tutaendelea kufanya hii modern na sisi tukaonekana ni wa kisasa kama the way ambavyo hawa artist wengine wana deliver na music yao. Yeah, lakini tusitoke, ninachojitahidi nisitoke kwenye ile identity yangu. Yeah.
Wengi wanatafsiri kwamba ukiwa ufanyi vizuri kwa kiwango kikubwa, shows ya waoni na nini, wanatafsiri kwamba huyu hafanyi vizuri. Wanatafsiri hizo, na hiyo ni perception ambayo labda imekuwa kwa muda mrefu sana inaonekana hivyo, labda msanii kama Toy Hits ambayo labda ni kubwa kiasi hicho, wanatafsiri afanye vizuri. Na hii wanasema kwamba imekuwa ikiwaumiza wasanii. Ukimwambia msanii afanye vizuri kwamba anakuwa anaumia. Kwako kauli kama hizi wewe unazichukuliaje?
No, it's okay. Ni safari. Unajua safari ya mziki ni kama safari ya maisha pia. Hauwezi kuwa namba moja kila siku. Lakini haimaanishi basi wewe usipokuwa namba moja ndio usifanye music. Yeah, kumbuka wakati uko namba moja kuna watu walikuwa namba 8, namba 10 na wengine walikuwa hadi 100. Kwa hiyo haimaanishi kwamba huyu namba moja basi yeye ndo anafanya mziki kuliko namba 5, namba 20, 30. Wote tunafanya music. Ni time tu ya aina fulani ya mziki ya watu fulani na wao kuwa kwenye hiyo nafasi, na at the same time na wao pia hawatakuwa hapo milele, na wao pia hiyo nafasi itapita, wataingia wengine. Kwa hiyo wote sisi ni wanamuziki na kila mtu anafanya pati yake kwa kadri alivyobarikiwa, ila kwa huyu ambaye ni namba moja anaona ni namba moja sasa hivi, ama kuna namba moja iko, namba mbili iko, lakini haimaanishi kwamba yeye ndo anayefanya muziki peke yake. Yani ni it's just a number. Ni kwa sababu hata kabla ya yeye kulikuwa kuna mwingine kaishikilia hiyo namba. Kwa hiyo music ni iko pale pale, kwa mtu yote asiwe na ile kitu kusema kwamba zamani nilikuwa nikitoa track inakuwa hit. Yani nime release tu imekuwa hit. Unajua kuna ile zamani ulikuwa ukifanya track ukiitoa, ukigusa isipokuwa hit unaona nafanya nini, lakini ni kutokuelewa kwamba sio lazima kila unachokifanya kiende kwenye kiwango unachodhani kitaenda.
Yaani ukigusa tu baba.
Cha msingi unatakiwa ufanye kitu kizuri, kwamba hicho kitu kinaweza hata kisije kuwa kikubwa leo katika huo ukubwa unaotaka uwe leo, lakini kikaja kuwa kwa wakati wake, ama kikaenda kugusa watu wa aina yake. Kwa hiyo mimi ndio ninachoamini hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe niliangalia the time ambayo labda lese nimetoa baadaye sana imehit moto kabisa.
Yeah. Moto kabisa yani.
Kwani pale ina maana wakati mimi nafanya natoa baadaye sana kuna hakuna artist wana rap, si walikuwepo?
Wengi sana.
Sasa na wale sio artist, yani unaweza kusema man, hamna kama mimi. No, it's just a time kwamba nimepata nafasi ile, Mwenyezi Mungu kabariki, nikakuwa pale, watu wakaweza kuniona. Yes, just a time, but kuna wengine pia wanafanya noma noma, wako huko nyuma.
Kwenye zile moment ukiwa top sana, what was, yaani unakuwa una feel vipi?
Actually mimi to me I don't think kama una relax.
Kipindi kile.
Yani yeah, ukiwa hapo juu
Baadaye, sasa kwenye baadaye sana ambao ndio ilikuwa
actually so baadaye sana, baadaye okay, baadaye sana ili hit, but I don't know kama nimehit.
ulikuwa hujui.
Yeah, kwa sijui. Yani kwamba si ni ndio ngoma ya kwanza alafu yani imehit, yani kwamba unaweza ukawa uko mahali unaisikia ngoma, ukija unaisikia kwenye daladala, unaisikia kwenye bodaboda, una hey, okay.
Ngoma ya kwanza. Mtu nimeiti au
Ndo nimeita, lakini bado ukubali, unaona no, haiwezekani, haiwezekani, itakuwa imechezwa chezwa.
ukubali. Inawezekana, yeah.
Leo nimebahatika kuifumania tu. Nimesikia redio leo. Nimesikia kwenye bodaboda, nimesikia kwenye bajaji, mwingine, nimesikia bar. Kuna time nilikuwa nakula nimesikia inachezwa hapo. Kwa hiyo ni unaona, hilo nimefumania, lakini time ambayo hata akili yangu ika click ting kwamba hey man, sasa you are somebody, ni sirudi tena. Yeah, sirudi tena ilikuwa Sasa nikaona hii, no, this is too much. Lakini pia ni kitu kingine challenge niliokuwa naipata ni kwamba ukifanikiwa kufanya track ika hit kama ulikuwa hujawahi kutengeneza hit, ni stress. Yani ni upo kwenye danger zone. Yani kama umefanya track ume hit na haukuwa hujawahi kuhit, ni danger zone.
Ni danger zone.
Yani upo kwenye hatari sana. Japo kwa mtu ambaye anakuangalia kwa picha nje anaweza kaa haelewi, kwa sababu wewe unakuwa upo kwenye position ambayo Mara nyingi tuna perform kwa sababu kuna watu tunawaona mbele yetu tunawakimbiza. Sasa kuna mahali sasa unafika wewe ndo wa kwanza. Sasa haya, songa, watu wafuate nyuma. Yani sijui kwamba mimi naenda nilikuwa nafanya kwa sababu kuna mtu namuona hapa juu nataka kumcompete. Sasa yule mtu kanipisha, haya, nimekuwa mimi hapa. Hey, okay, tuendeleze. Yes, sijui umeshanipata. Kwa unakosa idea, kila unachokifanya unaweza ukaona kwamba sio sawa, kwa sababu mara nyingi for me my experience ni kwamba tulikuwa tunapata idea kutokana na artist tulikuwa tunaona wametuzidi. Ukiangalia unaona nataka na compete na huyu ambaye nimemkuta kwenye game na naona anafanya vizuri na mimi nataka kufanya vizuri zaidi yake. Sasa unapompita wewe unakuwa uko hapo, umeona hii challenge kwamba wewe sasa ukiwa unataka sasa okay, unafanya kama nani tena. Kwa hiyo unaanza kuangalia nchi nyingine ambapo ukiangalia unaona kama hiyo power bado hauko nayo ya kuweza kucompete na hao wengine. Kwa hiyo unajaribu kurudi unaangalia kwenye nchi yako hivi kuangalia nani, unaona hamna. Sasa wewe fanya sasa, alafu sisi tufuate hapo nyuma, watu wengine wafuate hapo nyuma. So hiyo ndio challenge kubwa ambayo inakuwepo. Yeah, lakini ni sehemu ambayo isimfanye artist akaona kwamba ni hakuna wengine, wapo na ni wakali tu. Ile ni just ni nafasi yako umepatiwa, na sio nafasi yako umepatiwa ya muda mrefu, ni nafasi yako, you just do your thing, go. Haiwezi kukaa hapo kwa miaka yote. Yani it's a party time tu, imekuja, you just do your thing, go. Na ukiamini kwamba kuna wengine nao ni wakali, watakuja watafanya zaidi ya wewe, ama watafanya tofauti katika engo nyingine ya sanaa ambayo italeta mabadiliko mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nachoamini, lakini I don't believe kwamba hawa ambao wako kwenye mainstream sahii basi hao wengine huku hapana. Yeah, wote ni artist wazuri. Sisi hawa new eras wote ni artist wazuri. Kupata nafasi is just the opportunity mzee. Yeah.
Na kipindi kile watu wanasema kwamba ukifika pale yani hata tabia zinabadilika.
Yeah.
Kuna vitu vingine unakuta unaweza ukawa na vicontrol au unaweza usivicontrol, watu wakawa wanakuangalia tofauti. Mabeti sasa hivi kama
Yeah, tabia ina change kwa sababu pia hata watu unaokaa nao wanakuwa wanakushauri pia kwamba bwana usiongeongee na afu tabia zako za kwenda kukaa kule kijiweni kule, acha, unajua sasa ushakuwa mtu mkubwa. Mimi nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo afu magrupu yako yale unapita pita na watu unatembea tembea, afu vipi wewe jitambue. Okay. Kwa hiyo kuna watu wanakufeed vitu kwamba bwana afu wewe vipi wewe? Afu acha kula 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 kwa mantilie ulikuwa unakula kula. Kwa sababu wewe pia unakuwa uelewi, unajua kwa, yani kwamba unajua life ina change, unajua hakuna kitu kizuri kama kuona mabadiliko wakati unajua mabadiliko yanatokea. A lot of artists wengi wao ni wachache sana wanaojua wana hit. Yani kujua una hit ni ile kwamba kukua kuna mkakati maalum juu ya muziki wako. You understand? Yani kwamba we ni artist, hii ni management, tuna plan. We plan about you, tumesha plan, tumesha panga each and everything. Kwa hiyo mwaka huu wewe ndo una hit, mwaka ujao. Kwa hiyo you know that na mindset unatengenezwa in psychology kwamba wewe ni artist mkubwa, unatolewa uswahilini, unapelekwa ukaishi sehemu ya kishua, unapewa transport yako mwenyewe, unatolewa kwenye public transport, unaletwa kwenye hii private transport, unapelekwa kwenye mazingira ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa unaona yeah, bado huja hit, lakini umeanza kutengenezwa kisaikolojia. Kwa hiyo hata the time una hit tayari unakuwa ile nani lakini kimaisha yetu ya bongo hatuna hiyo. Kwa hiyo tunatoa tu ngoma, mwanangu, hey, let's do this. Yeah. Sasa limeenda imehit, lakini wewe unakuwa bado hujui kwa sababu unaona da sijui itakuwaje na muziki, sijui promotion pale hatujalipa, sasa sijui na kwa hiyo una hakika ngoma ina hit, wewe huwezi kujua huku. Lakini uzuri wa sasa hivi kidogo inasaidia kwa sababu unakuwa ukiangalia numbers kwenye hizi ma digital platform unaweza ukapata picha wewe umesogea kiasi gani. Lakini kipindi cha nyuma miaka 2000 na 12, 13, kulikuwa bado hii ma digital platform bado ni YouTube tu ndio ilikuwa tena kimpango, na bado tulikuwa tuijui vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kupata result kupitia media tu peke yake. Kwa hiyo ile kidogo ilikuwa ina shida kuweza kujua kwamba mimi sasa hii mimi nimehit. Superstar, superstar, wapi bana, superstar nyinyi bwana. Kumbe wewe ndio star sasa hapo, lakini unajikataa pia. Yeah.
Kuna kipindi unahitaji wanasaikolojia.
Yeah.
Kuna wakati uliwahi kufikiria kwamba unahitaji mwanasaikolojia wa kukuweka sawa? Labda kama ulijigundua ama ukujigundua, ama sasa hivi unahisi kwamba kuna wakati nilihitaji mwanasaikolojia wa kuniweka sawa. Huenda vitu vingine vinakuja kama unavyosema bila kujiandaa.
Yeah, unajua psychology, okay, kila mtu anahitaji wanasema mwalimu ama ni daktari wa akili.
Daktari wa akili, yeah.
Okay, kila mtu anahitaji daktari wa akili kwa sababu kila mtu ni kichaa, unajua. Hata wewe, hata mimi, kila mtu, ila kila yule ambaye tunamuona amechanganyikiwa zaidi ni ukichaa wake umeoverload, umezidi, ameshindwa kucontrol. Yaani ameshindwa kuweka ndani himaya yake. Ila kila mtu ana hicho chumba cha uchizi fulani. Umeshapata. Alafu kila ndio ile kwamba na katika vitu ambavyo naweza nikasema sisi tunasahau asilimia kubwa, hasa sisi huku tunaishi maisha ya Afrika, tunasahau sana kuangalia akili zetu. Unaweza ukaenda hospitali kucheki kifua, kucheki mkojo, kucheki haja kubwa, vipi, kuna shida gani, kucheki damu, lakini huwezi fikiria kucheki akili, kuangalia akili, je, iko sawa? Uoga ni mara chache sana, kwa sababu na asilimia kubwa sana tunasahau kwa sababu tunajihisi tuko sawa, kumbe tuna matatizo makubwa sana. Afrika kuna matatizo makubwa sana ya ugonjwa wa akili. Watu wengi sana wanaumwa akili, lakini hatujui kwa sababu ni kitu ambacho hatupay attention. Kwa sababu mtu anaona tu, mimi mbona niko sawa bana, nafanya kazi zangu, ni kumbe hayuko sawa. Lakini na pia wewe mwenyewe huwezi kujua kama hayuko sawa kwa sababu pia wewe mwenyewe hauko sawa.
Ujielewi, elewi.
Yaani mimi mwenyewe siko sawa, kwa hiyo mwenyewe siwezi kujua kama wewe uko sawa. Kwa hiyo mimi siko sawa, wewe uko sawa.
Uko sawa, tuko sawa.
Kwa sababu hatujawahi kutumia time yetu kupima akili zetu. Je, ziko sawa? Ziko kwenye kiwango sahihi? Kama kufanya check up hiyo unasema hatufanyi. Na matatizo ya akili ni ugonjwa wa kila mtu almost. Yeah, kwa hiyo ukizungumzia kwamba hiyo artist wanahitaji wapate hiyo, lakini pia inategemea na kiwango cha huyo msanii, labda ametingwa na vitu gani. Yeah, ndio inaweza ikamfanya mtu, mara nyingi ndio mtu anaweza akaenda, mtu akiwa na stress, maybe frustration za namna moja ama nyingine, ndio mara nyingi watu huwa wanaona wanahitaji hiyo sana. Lakini kawaida tu eti mtu aje studio aseme huyu, hebu mtafutie mwalimu wa akili, mtafutie mwalimu, mtafutie daktari wa akili huyo, ama unaona yeye man, don't treat me like that.
Tumefika huko ndugu yangu.
Umefika huko sasa.
Ugomvi utakuwa mkubwa tena.
Licha ya hivyo nasema, hey, record label hii ina treatment. Kwa hiyo nini?
Sasa mwana
Saikolojia tu. Kwa nini uji studio kwa wakati? Kwa nini urekodi siku hizi?
Inaonekana kama uko sawa.
Ukiangalia ile picha unaona ina rangi gani? Ya, ile ni nyekundu. Ile sio nyekundu. Ile ni damu ya mzee.
Yeah. So wewe ukiwa na hali ngumu ya stress as unafanya nini?
Okay, nikiwa na stress
Yaani kwenye ile hard time, yes, where unasema yes.
hard time. Kikweli waga namrudia tu Mungu wangu kwa kadri ninavyoweza basi. Yeah. Mimi kitu ambacho kinanipa hope na kinanimotivate na kuona kwamba naweza kunyanyuka tena ninaposoma neno la Mungu. That's it. Yeah, ushauri, yeah, still bado yani wewe utanipa ushauri, lakini unajua anayekupa ushauri hajaupitia.
Mbaya zaidi ukutana wewe unamuona na matatizo zaidi ya kwako.
Mara nyingi anayekupa ushauri hajaupitia. Yani hajauishi.
Yani asilimia kubwa. Yani ndio maana nasema kwamba mara nyingi hata washauri wanaoshauri labda mahusiano, wao wenyewe wanakutaga wako kwenye mahusiano.
Yeah, hapo ni mahusiano single kabisa.
Yeah, so that's why you know kwamba ushauri naonaga no, hii bado haiko natural. So kitu ambacho nahisi ni natural kupata kitu ambayo inaweza kunimotivate na kusimama, yeah, I think na uwezo wa kunyanyuka tena na kumove zaidi ya pale nilipokuwa jana ni kusoma neno la Mungu tu. Yeah.
Wewe ni mcha Mungu sana.
No, katika watu wa siwezi katika sema wacha Mungu atoke mbele namba moja. Mi ni katikati yao. Napenda, lakini siwezi kusema mimi ni mmoja, na mapungufu mengi tu. Yeah. Ila ni sehemu ya ni muhimili wangu mkuu katika mimi kuwa strong. Niko hapa kwa sababu ya yeye, that's why. Yeah.
Na unaliaga?
Yeah, nalia. Yeah, kulia, nalia. Japo nakumbuka mara ya mwisho nimelia mwaka juzi. Mwaka juzi, yeah. Yeah, hiyo ndo mara ya mwisho. Yeah.
What was?
Kulia kunatokana na wasema mlimbikizo wanasema kwa Kiswahili vitu kujaa, yani vitu vingi, ndio inatokana na kulia. Na kulia ni moja ya kujitibu, ni moja ya kutibu moyo wako uweze kuwa na uweze kutoa, yani kupunguza, unapunguza vitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo umebeba vitu vingi, kwa hiyo unataka kuvitoa. Naona sehemu moja wapo ya kupunguza vitu ndani ya moyo ni kulia. Ukilia unapunguza vitu at least, kwa unalia, unalia. Hata kupiga kelele pia ni moja ya kupunguza vitu ndani ya moyo wako ambavyo umeviweka kwa muda mrefu na hujui jinsi gani ya kuvitoa, hata huwezi kuelezea mtu, labda unaona aibu ama unahisi kwamba wanaweza wasikuelewe. Unaweza ukatafuta sehemu ambayo unahisi uko mwenyewe ukalia ama ukapiga kelele, still vile vitu unavipunguza. Ukirudi tena kwenye mazingira yako ya kawaida unaweza ukarudi ukawa mtu mwingine wa tofauti kabisa. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nahitaji kupunguza, nilikuwa naona kama hii kifua haijajaa pumzi, yani mpaka unatembea hivi.
Mpaka unatembea kama
Yeah. Kwa hiyo nilitoa, yeah, because ya, kwa sababu ya kupunguza ili niweze kuwa na hiyo na huo free. Unajua kuwa free ni kwa sababu hauna vitu vingi kwa roho, akili yako iko vizuri, unafikiria vizuri, mwepesi, yani mwepesi ndani. Sio mwepesi unaweza kuruka, mwepesi ndani, hauna vitu ndani. Vitu ni yani ni okay, hamna mtu anakosa vitu. Yani vitu viko, lakini it's simply vitu vya kawaida, sio vitu ambavyo havina majibu vizito. Yani ukivikumbuka tu moyo unapasuka pap. Yeah. So hizo ni vitu ambazo unatakana utoe, kwa sababu ni vitu ambazo hazina faida tena. Kwa sababu always tunakuwa tunaumia na vitu zilizopita, sio vijavyo.
labda disappoint au
Always vinakuwa vilivyopita, sio vijavyo ambavyo vijavyo. Vijavyo sasa unaumiaje na uvijui vijavyo? Yeah, ni vitu ambavyo vilivyopita, kwa ambavyo ni vitu ambavyo tayari huwezi kuviishi tena. Sijui umeshapata eh? Yeah.
By the way, Mabeste, uandikagi maisha yako, yani uandikagi yale, yani vile vitu ambavyo
Maisha
nikimsikiliza nasema, ah, huyu ni Mabeste, huyu nini, uandikagi hizo?
Yeah. Kuhusu maisha yangu. Yeah, si yeah. Wanasema mganga ajitibu. Yeah, mganga ajitibu.
Yeah, sure.
Hiyo ni kitu ambayo kidogo kwangu inakuwa ni shida. Sijaweza kubahatika kuweza kufanya hivyo, but the day nitakayoweza kufanya hivyo naweza nikaja kufanya hivyo, kwa sababu kuna vitu unaona, yeah, kuna kitu fulani ambacho naweza kushare na watu kikawasaidia watu katika kuwaponya katika engo fulani, lakini nahisi labda wakati unaweza ukafika wa kufanya hivyo, ama maybe inaweza kufika wakati unamwelezea mtu alafu mtu akaweza kuitengeneza hiyo story, mtu akaweza kuelewa mwanzo, kati, mwisho. Yeah.
Okay. Ni kitu gani kinakupa furaha sana? Tumezungumzia issue ya Mungu na nini, lakini kuna kidunia dunia, vile vitu vingine labda ni sehemu yako ya burudani zaidi.
Sehemu yangu ya burudani ni kwanza ni music pia. Ya music ni moja ya sehemu yangu ya burudani na watu wangu wa karibu. Yeah, watu wangu wa karibu akiwepo mpenzi wangu.
Wow.
Yeah.
Good news here.
Yeah, akiwepo mpenzi wangu ambaye anani courage, ananiambia vitu ambazo ni za kunisaidia zaidi. Yeah. Yeah, that's why inakuwa hiyo ni vitu ambazo zinanipa furaha. Yeah, hivyo tu. Yeah.
Hivi ni ngumu sana kwa nyie wasanii kupata wapenzi sahihi.
Wapenzi sahihi?
Kwa sababu wengi wanakujaga MABESTE mkali, hizi unajua zile mtu anazimika kwanza na jina na swaga na nini, lakini ile kimoyo moyo akija kwenye maisha yako sasa unakuta ni ngumu sana kupata mtu sahihi.
Yeah, ni ngumu kupata mtu sahihi, lakini unajua kati ya mwanaume na mwanamke anayeweza kufanya kumvuta mwenzie karibu ni mwanaume. Yeah, kwa hiyo cha kwanza sisi wanaume tunatakiwa tujue tunahitaji wanawake wa design gani. The problem ni kwamba sisi tunaingiaga kwa wanawake ambao tunawaangalia sana maumbile ya nje. Hatutaki kwenda deep zaidi kwamba kuangalia, tunaangalia nje. Ah, yana shape. Hey, umeona rangi? Umeona nywele? Yeah, huyu nikiingia naye.
Choka.
Yeah. Vitu wapendavyo DJ Choka. Yaani sasa hizo ndo vitu zinakuja kutu disappoint sana, yeah. Ambayo ukirudi kwenye uhalisia ni kwamba mwili hauwezi kukufanya ukawa na furaha, ila matendo yake ndo yanaweza kukufanya ukawa na furaha pia. Macho yake yanaweza kukufanya ukawa na furaha, ila maneno yake ndo yanaweza kukufanya ukawa na furaha. Na the way she treat you ndo wewe unaweza ukawa kuwa na furaha, but hata awe na umbo zuri kiasi gani, hata awe na muonekano mzuri kiasi gani, lakini kama anakutreat wewe kama it's just a dog, ni hauwezi kuwa na hiyo furaha. Yani kwa hiyo kikubwa zaidi ni tujifunze kuangalia mahitaji ya mioyo yetu zaidi, inataka nini, ndio tutafute wanawake ambao watatibu mioyo yetu, wataipa furaha mioyo yetu, kwa sababu tunatafuta wanawake kwa ajili ya kupata furaha. Furaha iko ndani, kwa hiyo lazima tuangalie hao wanawake katika kiundani zaidi, tusiangalie nje, kwa sababu tunachohitaji kitibiwe ndani ya himaya yetu ni kitu kilichokuwa ndani, sio kilichokuwa nje. Yeah.
Back to your music, brother. Tumezungumza vingi sana kuhusiana na maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
So far kuna ya ambayo ni project ambayo imetoka na ni project ambayo ni mziki fulani hivi ambao umekuwa ukienda na wakati day to day. Bila shaka una plan kubwa na hii project. As umesema video inatoka kesho. Na malengo yako yakoje as tukiachana hii project, lakini pia so far wewe mwenyewe as tumeona sasa hivi uko solo artist. Nguvu yako ikoje, lakini pia yote uliyopanga, kwa sababu tunajua unaweza ukawa solo lakini ukawa na deliver kitu kizuri na kinapokelewa vizuri. Umejipangaje sasa kwenye hili?
Okay, mimi kwanza niko okay, mi ni artist ambaye niko solo, lakini pia siko solo. I have a team. Niko na timu yangu ambayo tunafanya music, tunashauriana kwamba sasa hii tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na timu yangu nachoshukuru ina malengo mazuri na mimi, na ina plani kubwa na MABESTE ambaye ni mimi, kwamba okay, the end of the day MABESTE aweze kufikia hiyo international level. Ndio maana mimi sina haraka ya kwenda, kwa sababu najua nilikoanza na ninakoelekea ni kuzuri, kwa sababu sirudi nyuma but nasonga mbele. Ukiangalia hata project zangu za nyuma na sasa hivi kuna tofauti ya achievement kubwa iko, na nazidi kuendelea mbele kwa sababu ni management, tunazidi kuarrange vitu gani ambavyo project iliyopita hatukuvifanya tunatakiwa tuvifanye. Yeah, kwa hiyo ndivyo ambavyo tunavyofanya. Kwa hiyo kama hata sasa hivi kuko na website ya Dole Entertainment. Ya, kwa sababu nilifunguaga hii Dole Entertainment miaka ya nyuma, lakini ilikuwa kama imelala kidogo kwa sababu ya Challenge nilizokuwa napitia, lakini sasa hii imerudi Dolly Entertainment. Kuko na website ya Dolly Entertainment, kwa mtu akitaka kuingia kwa Dolly Entertainment ataona vitu gani tunafanya, mission, vision ya tuna mingo kitu gani. Kwa hiyo mtu ataona pale, atasoma, ataona. Ndio kwa plani ni kufikia kuenda level za hiyo international, na I promise you ni kitu ambacho sina stress nacho, nafika kwenye hiyo level ya international kabisa. Yaani utakuwa ukitaja top 10 ya international artist ya Apple after miaka kadhaa mbele hapo, lazima uni mention hapo. I don't want to be number one. Sihitaji, nitakuwepo hapo lazima, kwa sababu nina malengo, tuko na vision, tuko na mission and action ndo kama hivi zinafanyika kwa kiwango cha kwenda hatua kwa hatua.